Samahani baba.
Pita bana.
Shikamoo.
Marahaba. Mbona salamu yenyewe uso umekunja kunja maana?
Kasmani.
Kumekucha, kumekucha. Nini?
Kashikamo.
Marahaba. Ah, Faza. Shikamoo.
Marahaba.
Kama mimi kuja kuomba hela ya tusheni.
Alaima mdogo wangu. Sawa, mimi ndio kaka mkubwa. Lakini kuna time unionee huruma kaka yako, angai angai huko pilika pilika huko. Baba yako yule jana akapata hela ya kodi, kapewa hela hapa ndika ndika hela nyingi, kodi ya miezi 6 yule pale kapewa. Unampita hapo unakuja kwangu mimi ngenge ngenge ngenge, nimelala mimi naota ndoto zangu za Shadida, unanikatisha ndoto. Mzee yule pale muombe hela uende tusheni.
Nilijua tu kwamba ile hela nyinyi mngeitolea macho, ndio maana nimesema hela ile nimepewa nusu, nikajua tu mkishajua mimi mzee Don King ana hela, basi mtapambana muipukutishe mpaka nibaki sina senti 5, ndio roho zenu zinafurahi. Sikiliza wewe Asmani, mimi nimepambana na wewe sana, umekuwa na sasa hivi nimejitahidi, nimekupa maarifa. Bana, mwenyewe unajua sitaki kukurudia rudia mambo ya Jin Shadida, lakini sasa wewe kazi yako ni ya kuwalea hawa wadogo zako. Mimi niache tena unitue kabisa, nakwambia usiniguse, hata ukinikuta na milioni 100 niache, stoi senti 5. Kuku ule mlokula usiku anatosha yule yule.
Faza hivyo unakosea hivyo, unamfundisha nini sasa mwanao huyo hapa? Unamfundisha nini? Nakuuliza Faza, hivyo jao hivyo mimi nakuelekeza. Mkubwa ndio akosei, lakini hivyo jao.
Mpe 2000 waende tuition.
2000 wapi 5000?
Na wewe unaitikia nyie, unajua hela inavyotafutwa.
Ndo babako. Katai mzee, usifanya fanya. Haina shida. Sawa. Mtetezi wa wanyonge yupo. Pete. Naomba pesa mdogo wangu aende tusheni.
Mashariki, magharibi, mashariki, magharibi. Haya, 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 haya. Haya. Naliona tatizo kubwa sana. Tena kubwa kubwa kubwa. Akifanya mchezo atakiona cha mtema kuni. Kwa hili jambo ambalo amelifanya kwa kusubutu kumuua Shadida, ndo chanzo kikubwa cha matatizo ya bwana. Sasa basi, inatakiwa akaombe msamaha. Yule binti inatakiwa alizie kwa kitendo alichokifanya, la sivyo matatizo yatakuwa makubwa vibaya. Mnavyomuona hapa itakuwa mara mbili yake. Sijui mnanielewa?
Tumekuelewa mganga.
Mimi naenda.
Shadida, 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 Shadida. Mimi nimekuua wewe Shadida, nimekuua. Unakujaje? Unakuja tena duniani Shadida? Nimekuua, unakuja tena duniani Shadida, unakuja duniani Shadida. Rudi tena, nakuua tena.
Ah, hiyo hapo. Sawa. Hiyo mdogo wangu nimeunganisha hiyo. Sawa. Hiyo trip kokoto, trip mchanga. Yaani hiyo wiki nzima hiyo, sitaki deni. Sawa. Ukampe na ailati. Toka hapa chukua bajaji pale mpitie. Sawa. Uende naye mdogo wangu usome, sawa?
Alafu Kasumani,
Nini tena?
mimi nilikuwa nataka mdoli.
Mdoli tena, mdoli tena ndo nini, vitu gani hivyo tena? Mdoli afu huyo mdoli sana duka lake pale Buza pale Biola pale. Ana duka lake anajiita mdoli pale, nguo zake shikopa shikopa hivi unaona hivi. Hivi nimetoka kwa mdoli hivi. Oya pamba kali shikopa. Wewe unataka mdoli wa nini mdogo wangu? Wewe msoma kwanza bana. Ah.
Mimi nimekwambia huyu ana akili za kitoto. Ningetaka mdoli huyu. Bure unapoteza pesa zako hapo.
Kwanza sema na wewe jao. Wewe umepata hela sawa, fikiri hela fanya majukumu ya nyumbani, umechukua sijui hizo hela unataka kupeleka wapi sijui. Unataka kwenda kumuongola mwanamke. Na wewe unaonekana una mwanamke mmoja wewe. Una wanawake wengi lukuki.
Asmani, unanifuatilia? Kwanza wewe unahusika na nini? Kama umeshindwa kutimiza majukumu ya hapa nyumbani, achana nayo.
Kwanza samee mimi babangu. Kubwa akosei.
Takutolea lazima mimi. Shwaini.
Kwani mgeni
Hii si EFT Sport nikikwambia Lamine Yamal.
huyu anamwita nani huyu? Ya nini?
Sio ya nini jamani? Lamine Yamal.
Lamini.
Anajua wewe.
Jina zuri.
Mwache kabisa. Alafu sasa ushaanza kusifia sifia majina. Wewe jina unamjua wewe.
Asa kwani hilo jina jamani mume wangu, tunaweza tukampata mtoto wetu tukibahatika. Lamini. Oh, ni jina la kizungu kabisa kali.
Labda Yamal. Lamine kidogo tumwachie ile Yamal ile ndio ina ufundi mwingi. Yaani ile Yamal ile.
Jamani, unataka nikosee sasa niseme jamani. Mwite mtoto jamani.
Ngoja kwanza, ngoja utanifunga. Nacheza na Manchester kibonde, yani ukifungwa na Manchester kwenye game kama umefungwa. Ngoja hii mama mama mama. Maana
Sijui, sina taratibu ya mgeni leo. Nakuja bwana, utanivunjia mlango.
ule mtu uko wapi? Wewe vipi mwanamke unaingia ndani kwa watu bila hata kwa ustaarabu wewe? Una akili wewe?
Hivi we dada, hujui kuachika wewe? Hujawahi kuachwa? Hivi una shida gani? Unakujaje nyumbani kwangu na unanipush kiasi hicho? Unajua kodi hapa analipa nani wewe? Usinitumbulie macho, ongea.
Sio nakutumbulia macho na kuangalia unavobwata na hilo domo lako. Sikiliza niwaambieni. Hapa sijafuata ustaarabu wala sijakufuata wewe. Nimekufuata wewe baba Kijacho. Naomba unisikilize. Nyado, naomba unisikilize.
Ungemfuata huko barabarani, sio nyumbani kwangu.
Kelele. Nyado, naomba unisikilize. Naomba baadaye uje, sio naomba, nataka. Yaani ninataka, sio naomba. Baadaye uje nyumbani tuelewane juu ya kwenda kliniki. Sijui tumeelewana?
Naombeni hayo maongezi yenu yasijirudie humu ndani kwangu huko, mkakutane vichochoroni huko.
Uendelea kupiga kelele, lakini hapa nitakuja mwanzo mwisho.
Na iwe mwanzo na mwisho kuja kwangu.
Haina mwisho hii.
Kwenda. Nyado, umeona? Umeona ni jinsi gani mimi nadhalilika, nadhalilishwa. Sasa nataka Nancy aitoe mimba yako kama mimi nilivyotoa mimba yangu kwa Asumani.
Agi. Tafadhali naomba tusingiliane kwenye swala hilo. Mimba ile haiwezi kutoka. Ile mimi ni damu yangu. Yaani nawezaje kuitoa tu hiyo mimba? Yaani nawezaje kumwambia tuitoe? Afu unajua kabisa mimi sina hata mtoto wa kusingiziwa. Mimi hapa natamani ile mimba ingekuwa kwenye tumbo hili. Hizi vurugu vurugu zisingetokea.
Mnajua ni jinsi gani ninavyompenda Shadida. Hivyo basi natakiwa niende kwa Shadida kabla hajarudisha kumbukumbu zake.
Haupaswi kufanya hivyo ambavyo unahitaji kufanya.
Labda mimi niongee jambo moja. Niwaambie kwamba moyo wangu umeshatatarika. Moyo wangu umetatarishwa na Shadida. Yaani Shadida ameufanya moyo wangu, nikimtazama moyo wangu unakuwa na furaha na faraja.
Kwa kifupi, nimetokea kumpenda sana Shadida. Mashallah, mashallah, mashallah.
Mnahisi mimi ni dhaifu sana kwa kuwa sina ile pete eh? Sasa ngoja niende kwa Shadida, alafu nikirudi ninyi
Shakili akia nani? Nimeamini kwamba kweli mapenzi ni pembe la ng'ombe lisilofichika habadani. Nimeshindwa kabisa kuficha moyo wangu kwa Shadida. Mashallah, mashallah. Shadida nikimtazama hivi na lile jicho lake ananiita Shamshenga, Shamshenga, Shamshenga. Na leo ama siku si nyingi napanga mambo ni mtomase Tomase, ni mkule uloda ha? Ni mnyandue nyandulila. Sharif.
Yaani huyu mzee atahangaika kwa waganga na waganguzi, hatopona ng'oo. Hivi mimi najiuliza kitu kimoja, hivi babako kakosa nini? Babako mkubwa alikuwa anamsaidia vitu gani? Vitu chungu nzima. Siku nyingine tulikuwa tunashinda hapa hata hela kula hatuna, lakini hajalizika, kainyanyua miguu yake kwenda kwa mganga na kumuua. Sasa hey, alichokitafuta ndo amekipata. Yaani unavyoona mwanangu, kwanza mimi nakwambia cheleko cheleko, nafurahia, natamani yabaki hivyo hivyo. Hey, alikuwa ananipiga kama ngoma. Sasa hivi zamu yake imefika, na nikiwa namburuza namfinya miziki yake ukae kimya. Hey.
Sema unaona hapo bi mkubwa, mbona ufaza? Yaani hivyo ambavyo anakuwa na mawenge mawenge hivyo. Ni mwenyewe sometimes inastuka, si unajua ile faza. Sema yale alionayo hii mimi kwangu ndo alaiki. Kwa sababu gani? Tunataka nifanye ule mchakato wangu ule nilokupangilia ule, si unaelewa? Ehe, sema uwanja wako we bidua, sijui fanya nini, we mshindishe njaa, piga makonde ile tumbo lake, mchangamshe changamshe, lipiza kisasi. Naona usikae kiboya boya, lipiza kisasi. Sasa huu ndo wakati wa kwako.
Yaani mwanangu huyu Mungu jamani, chibidu manake kambidua chini juu, kamweka katikati, anaelea. Hey, nilikuwa natamani jamani siku kama ya leo. Sijui hata nikwambieje.
Si unajua mimi ule faza wangu siwezi kumfanya chochote. Wakati wako bi mkubwa tamba. Mimi nakufa kufa na wewe. Hivyo sasa mimi hivyo ndo alaiki mwanao. Changamka sasa hapo nalipiza malipizi yale ya nyuma yale uliokuwa unafanyiwa yote bi mkubwa. Sasa hivi sikana nili pale, kajilaza pale. Unafika unakanyaga lile tumbo unasigina. Dadeki. Unachukua hata embasi tu unawasha, unampulizia. Unampulizia mpaka azidi kuchanganyikiwa.
Kweli mtoto wa nyoka ni nyoka jamani, sija zake.
Mimi sina kupangilia.
Yaani wewe mimi kabisa yani. Sasa safari hii zamu yake. Kwanza kula, tunampa mlo mara hii apunguze kile kitambi, maana yake yuko hivi juu juu, kumbeba shughuli.
Asumani, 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 Asumani Kibaka, kiboko wa mbio, tani akipita watu vilio, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuriza bwana kaiba Asumani.
Ah, wapenda nao. Dadake vipi?
Hatujambo, karibu.
Ah, mimi hapa nishakaribia. Hapa si nyumbani bwana. Ah, ila bwana ukweli usemwe. Siwezi kufanya dukuduku langu mimi nikazikwa nalo. Mimi naongea ukweli.
Yaani katika vitu ambavyo natamani nikija kuwa mkubwa, nije kuwa kama nyinyi. Yaani hivyo hivyo. Mnapendezana bwana.
Makolo boy. Hivyo unajiona wewe hujakuwa? Wewe ushakuwa mtu mzima. Ulishawahi kuoa. Yaani ulikuwa sasa hivi wewe uwe na familia yako tu. Unajirudisha nyuma bwana.
Ni kweli unachokizungumza hiko. Ila sasa mimi nilikosea hapo kwenye kuoa. Yaani ile muoe alikuwa sio sahihi kwangu mimi na niligundua hilo.
We kaka, ushinde na ulegee. Ulikosea kuoa wewe? Ulilazimishwa?
Dada, we majanga yake unafahamu ile binti mpaka sasa hivi siko naye. Sasa unasema yule mke alikuwa. Ila poa, hilo sio ambacho mimi kimenileta hapa. Limenileta jambo moja tu. Dada, mimi nimeforce michongo namna gani huko mjini nimepata issue connections za raia huko. Sasa najua shemeji hapa anza akachukua mimi kama mgaigai hivi, mjanja mjanja namna gani vipi, ila sio hivyo. Sasa nimeforce huko town nini, sasa leo unaona hivyo poa hivi, naenda kwenye interview. Kwenda kwenye interview mwanangu, sasa mazingira ni nauli kunifikisha huko hapo kwenda, nimekwama. Sasa nikimcheki dada hapa nini au shemeji au organization, nikaenda kwenye interview nikapiga mchongo na kazi naweza nikapata uhakika.
Yaani kakangu, siku utakao kuja kuacha uongo wewe. Naona hadi tuzo utapokea.
Anakona kona jamaa huyu. Huyu mdogo wako anakona kona sana.
Yaani mchana 15 tu.
Sikiliza baby. Sasa ikiwa huyu anataka 15,000 nauli, huo mshahara atalipwa shilingi ngapi?
Ndio kinachonishangaza. Tena pazacho muongea wewe, maana ningeongea mimi ningeonekana na mdomo.
Sikiliza bwana, mimi sichoki. Huyu shemeji yangu mimi bado nampenda sana na namkubali sana, ingawa yeye bado kanisifia hapa si nini, lakini najua yupo kinafiki zaidi tu, ana lolote. Sema nini? Mimi nakupa 10,000. Si unafika?
Sasa hii mwamu sio kama ni ndogo. Yaani pia inatosha, lakini sasa mazingira fulani kama organization na hiyo inakuwa uhakika zaidi yani.
Kaka, kuwa na shukrani, uliiona hiyo? Wewe kimekushinda nini kwenda kutafuta?
Huko nakwenda mjini kwa watu dada. Naweza kamwaga vitu barabarani huko afu inakuwaje niaibike mtoto wa kiume.
Kwa hiyo unataka kuniambia huko ulikotoka mpaka kufika hapa huna hata hela maji mfukoni?
Ah, shika hiyo hela. 15.
Mwamu nyekundu naiona hapo nyekundu, hapo nyekundu imenyooka. Shuka la Masai mwamu hilo. Litie hapo tu unakombetisha.
Ana tamaa huyu wewe.
Sio tamaa, majukumu ya kazi mjini uko naenda town.
Haya haya.
Sasa hapo mwamu hapo uhakika.
Malizia na wewe dada mtu.
Kwenye interview na wai na nyoosha huko na kazi napata. Na mshahara wangu wa kwanza mwamu na ukabidhi wewe. Basi poa, mimi nakimbia sasa bwana. Muendelee kula vyuka nini hapo fresh.
Nenda kesho njoo tena, zua jambo lingine la hela.
Nakuja mchoko. Mwamu.
Baadaye basi kidogo. Agi mpenzi wangu. Utaumwa na kichwa. Usilie, mimi tangia niko ndani na kusikia tu. Unagugumia gugumia, unagugumia gugumia. Yaani utaumia.
Sitaki uongee chochote Nyado, sitaki. Wewe ni muuaji Nyado, wewe ni mbinafsi. Wewe ulinishawishi mimi nitoe ujauzito wangu. Kule wewe unalea wa kwako, hutaki kumtoa wa kwako eti kwa kisingizio cha utaua. Mimi nimefanya nini?
No, yaani usinielewe hivyo. Yaani wewe
Nikueleweje Nyado? Nielewe kipi hapo? Kwa nini ulinishawishi mimi nitoe mimba yangu alafu kule wewe hutaki kutoa?
unashindwa kuelewa kitu hicho, kitu kimoja tu. Ile mimba uliokuwa nayo wewe ile ni sio ya kwako, ile ni ya Asumani. Lakini hiyo ile ya Nancy unaoitaka mimi niitoe, ile ni mimba yangu, ile ni damu yangu. Nancy, nishakwambia mimi sina hata mtoto wa kusingiziwa, sina. Ndio yule sasa. Kwa hiyo wewe usilie.
Ili acha mimi nilihangaikie. Najua jinsi gani nalihendo. Najua jinsi gani nitalifanya ili halitoleta mtafaruku wowote. Amani yetu itaendelea tu kuwepo kipenzi changu, sawa?
Kumbuka ulisema nikitoa mimba tunabaki na amani, tunaishi kwa amani. Amani iko wapi Nyado?
Yaani amani ipo kwa sababu amani ipo kwa sababu ile mimba ingeendelea kuwepo Asumani sisi angetusumbua. Lakini sasa hivi hapa tunamrudishia sasa mapigo yeye sasa. Hata akisema una mimba yangu tunaenda tunapima, wewe una mimba.
Kwa nini unanipa maumivu kama haya? Asubuhi amekuja mwanamke wako hapa, amenitolea maneno machafu. Bado haitoshi, sasa hivi najua unamfuata, unaenda kwake mkajadili kuhusu mimba. Kwa nini unanipa maumivu kama haya? Kwa nini?
Hapana kipenzi changu, usiseme hivyo. Mimi nakupenda. Sawa? Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda. Naenda mara moja tu. Narudi sasa hivi, sawa? Sitoka wewe.
Japo nisema ndio, kumbe sio, moyo nolitaka vyote, mazito nimeshindwa na kuyabeba siwezi, haya mapenzi. Asumani, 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 Asumani Kibaka, kiboko wa mbio, tani akipita, watu vilio, hata hazina yetu haionekani. Kwenda kuriza bwana kaiba Sumani, hata hazina yetu haionekani. Kwenda kuriza bwana kaiba Sumani. Asumani, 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 Asumani.
Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
You get it?